Ishapo kazi tuliyopewa na Yesu ya kuhubiri habari njema, tutamwona akija shuka mawinguni na wamalaika wote. Ishapo kazi tuliyopewa na Yesu ya kuhubiri habari njema, tutamwona akija shuka mawinguni na wamalaika wote. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri. Yesu akawaambia, njooni nyote kwangu mliopewa baraka na Baba. Je, ndugu yangu, na utakuwepo? Ungama tuishi huko. Yesu akawaambia, njooni nyote kwangu mliopewa baraka na Baba. Je, ndugu yangu, na utakuwepo? Ungama tuishi huko. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri. Hapo kwetu, hapo kwetu, tukaribu kufika. Hapo kwetu, hapo kwetu, hapo watusubiri.
Mungu aweze kuwabariki. Nashukuru Mungu mwenye amekubali leo nisimame mbele ya umati wa watu kama nyinyi. Mwenzangu ametangulia anaposema mtaniombea, na kweli mniombee na mtakuwa mmebarikiwa sana. Sawa, si vyepesi. Nashukuru waimbaji ambao wamepita hapa, ambao wametanguliza fundisho. Injili inaposema Yesu anakuja kututafuta ili aweze kutuokoa. Ni ile machache nilikamata katika ule wimbo wa kwanza. Lakini wimbo wa pili ikasema atatuokoa pale ambapo hiki kitabu cha ambacho tulikimaliza cha Paulo ambacho kilisema ya kwamba sherti tuwe na ile umoja. Ya pili kasema kuhusu umoja, na wakasema ya kwamba ile umoja ni nini? Ni nguvu. Na kwaya Sayuni inatualika kuhubiri habari njema, kwa sababu pale kwetu Mungu anafanya nini? Anatusubiri. Ni yale machache kwa nyimbo. Mungu aweze kuwabariki waimbaji. Kwa hiyo fundisho ambayo tunatajifunza kwa dakika hizi chache, isha enea saa 6, na nilikuwa nikiwazia zitakuwa chache, saa 6 tuwe tumemaliza. Ni kusema mtaniongezea kwa hii saa 6, muniongezee zingine kidogo na mie nipate kusema tu yale machache ambayo niliweza kuandaa. Na kwa huyu muda mchache nilikamata fundisho fupi, lakini ambayo inakamata nyanja ya maisha yote. Nyanja ya maisha yote katika kanisa, nje ya kanisa, katika maisha ambayo tunayaishi kule nje, ndio kichwa cha fundisho. Na hiki kichwa, unajua kutafuta fundisho ili uweze kuenda nalo ni vigumu. Nilitafuta fundisho lendi, nikaliacha katikati. Mardi ile nikaiacha, nikaanza ingine, nikakumbuka, nikasema ngoja tena nianze. Nikaanza nagusa huku hakuna. Ile jana nikasema kuko kitu nilisahau. Kilikuwa ni nini? Nilikuwa nimesahau kuomba. Asante sana. Nikaomba Mungu nisaidie, kwa sababu nitasema mbele ya watakatifu wako, unipe fundisho. Na kweli nilipomaliza kuomba nikapata kichwa ambacho kinasema, mbona hushiki tena kiapo? Mbona hushike tena kiapo? Kiapo ni kitu ambacho ni cha maana katika maisha yote. Kama tuko hapa, tuliapa. Maswali 10 na mangapi? 13. Na hata katika karne ambazo zilipita, Mungu alikuwa akiapisha watu. Anawaambia ili muweze kazi hii, mtafanya hivi. Nao wanasema Bwana tutafanya. Ni kuapa. Hapa hata amri ya 5 inasema nyinyi watoto muwaheshimu wazazi wenu ili siku zenu ziwe nyingi. Na watoto wanasema ndiyo tutakubali, na hiyo ni kiapo. Kiapo katika maisha yetu ya kila siku ni cha maana sana. Unaweza hapa kiapo tena kinakuwa kati ya watu wawili, huyu na mwingine. Unasema kwa haya sitakufanyiziaka hivi, nasema ni kweli sitafanya. Lakini pia kuna kiapo ambacho unaweza hapa pamoja na Mungu wako. Na ndiyo maana tutaweza kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 2. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 2, kwa mstari wake wa 36 inasema hivi: tena mfalme akatuma watu, akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, usitoke na kwenda huku, kwa maana siku utakapotoka na kufa utafanya nini? Utakufa. Kwa mstari wa 37 Shimei naye akasema, Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni nzuri tena ni njema na ni amina.
Ni kusema amelikubali, usitoke. Na siku utakapotoka utafanya nini? Utakufa. Shimei akasema hili neno ninalikubali na ni amina. Kiapo. Kiapo. Wakati tuliapia hapa, tunakuja tunasema kweli utaweza kulitumikia kanisa katika kuleta zaka na sadaka, tukatia mkono juu, tulikuwa tumeapa. Na Mungu angeliona ni wangapi ambao wamekwisha kufa kwa sababu viapo tumeviharibisha, kweli wengine wengi tungeliangamia. Na Shimei huyu alikuwa pamoja na mfalme. Sasa huyu mfalme ambaye ni mfalme Daudi, mfalme Sulemani, akamwita akamwambia, ujenge nyumba hapa Yerusalemu na usitoke kwenda mahali popote, kwa sababu siku utakapotoka utafanya nini? Utakufa. Labda niongelee kuhusu hii kutoka. Na siku utakapotoka Yerusalemu utaweza kufa. Na sababu gani mfalme amwambia asitoke Yerusalemu? Kwa sababu Yerusalemu aliona ni mahali pale ambapo ataishi, kuko maisha, kuko amani, kuko usalama ya Shimei. Lakini yeye kwa sababu wanadamu ni wanadamu, na wakati wote tunaharibisha viapo, tutaona kilichompata kule mbele. Shimei anaweza fananishwa na wanaume ambao hata ile juzi nilipokuwa nikisikia kuna yengine ambayo wakati inapita hapa isipite bure. Hata wakati pasta iko naunganisha ndoa hapa, mimi nakamataka kitu ile neno nairudiliaka, ile ambayo unasema unakubali kuishi na mwanamke huyu na uache wanawake wengine wote na mpaka kifo tu. Sasa wangapi ambao wameacha wanawake wao na wale labda kwa hii, labda kwa njia nyingine, kwa Mungu wamekwisha fanya nini? Wamekwisha kufa. Sasa kifo njoo kitawatenganisha. Sasa bado kifo, wewe ushafanya nini? Ushatengana. Wanaume wengi hapa ni Washimei. Labda tuone mwanaume mwenye alishaka pima kutoka nje kadogo, anaacha mke wake anaenda tafuta mke mwingine, tuone. Haezi onekana, lakini Mungu akakuja hapa anaonesha, anasema njoo huyu, wengine hapa wanaweza pata haya. Haleluya. Kiapo, kiapo, unaapa nitaishi naye, nitampenda, nitamtumikia, lakini wengine wengi pesa zao zimekwisha ishia kule nje kwa wale wanawake ambao ni wapumbavu na wanaume wapumbavu. Shimei akasema jambo hili ni njema, vile mnasemaka ndiyo pasta, tunakubali. Unakubali kweli? Unakubali? Ndiyo tunakubali. Na wanasoma nini? Kikaratasi. Lakini maswala mangapi ambayo hapa hata mengine yanatatiza wazee juu ya wanaume ambao tunaenda nje tunasahau kama kiapo ni kitu kingine ambacho sherti tuweze kukiheshimu. Akasema siku takapotoka Yerusalemu. Kutoka Yerusalemu ni pale ambapo mapatano ilikuweko, mahali ambapo Mungu anakubali watu wawili hao ambao wamepatana, na kweli naye anatia vema, kweli wamepatana. Hapa ni Yerusalemu. Mfalme akamwambia usitoke. We baba, usitoke nyumbani kwako uende nje ya nyumba, ni makosa. Lakini na nyinyi wanawake, niko napiga sana wanaume kwa sababu ni wenzangu, lakini na nyinyi wanawake mkumbuke ya kwamba na nyinyi mliapa ya kwamba sitamwacha, sitaenda nje, sitapenda mtu mwingine mpaka kifo kitakapofanya nini, takapotutenga. Kiapo, tumesahau kiapo. Kiapo, kiapo. Adamu na Eva Katika bustani ya Edeni, Mungu anawaambia hii miti yote munaweza kula, lakini hii muti msifanye nini? Kwa sababu siku mtakula na kufa mtafanya nini? Mtakufa. Wakakubali kiapo. Sasa sababu gani mfalme asurutishe huyu Shimei kuishi pale, asitoke, asiende mahali popote pale? Sababu gani? Kushika kiapo kuna maana yake au kuna manufaa. Mbele tufike kile ambacho kiliacha mfalme amwambie usitoke. Tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake na kuyakubali yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia ukikubali kuendana na maagizo ya Mungu na viapo vya Mungu, ndipo Mungu naye atakutukuza mbele ya nani? Ya mataifa. Na hata zile baraka zote atafanya nini? Atakupokeza, atakupa. Haleluya. Akakimbia mbio kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme akasema, ninajua kwamba nilichamba baba yako, nikamlaini hata nikamtupia mawe. Sasa nimepiga magoti, munihurumie. Sasa njoo pale kwenye tulianzia kwa ile Wafalme wa Kwanza sura ya pili 36, ndipo akafanya nini? Akamwambia, sawa, mimi nakuhurumia, lakini huruma zako njoo hizi, tunapatana. Weye utajenga nyumba hapa Yerusalemu, njoo kwenye utapata usalama, njoo kwenye utapata amani. Ukatokaka tu na kufa utafanya nini? Utakufa. Na damu yako haitahesabiwa juu ya kichwa cha mtu yoyote, juu ya kichwa chako wewe mwenyewe. Njoo Shimei akakubali. Lakini unapoendelea kusoma hapa, kwa sababu wanadamu ni wanadamu tu wakati wote, tunafanya viapo, lakini wakati wote tena tunaharibisha viapo. Na siku moja tu wachungaji wake sijue walivukisha mapunda zikavuka kijito Kidron, na zilipovuka yeye akasema mimi nenda tu kuwasalimia, nenda kuwaona, warudie Yerusalemu. Alipovuka tu habari zikafika kwa mfalme, ule mtu mulipatanaka asitoke, aisha toka sasa, iko nje ya nani? Ya Yerusalemu. Njaka muita akasema kwa ile verse ambayo walitusomea katika Wafalme wa Pili sura yake ya 16 43. Sasa alipofika pale ndipo mfalme akamwambia, mbona basi hukushika kiapo ulichoapiana na mimi, ukakipita ukaenda? Tulisema tuliongea uishi hapa usitoke na usiende fasi yoyote. Sasa mbona umetoka ukaenda? Na akamwambia, kwa sababu haiko mie njoo nilikwambia utoki na tulipatana, damu yako isihesabiwe juu ya kichwa changu. Na Shimei habari zake zikaishia pale. Habari za Shimei zikaishia wapi? Pale. Kwa sababu ya nini? Ya kiapo. Kwa sababu ya kukubali vitu vyenye hautafanya, vitu ambavyo hautatimiza.
Jana masaa 10 hivi kuko mtu alisema kakitu nikacheka na nililala, nilikuwa nishachoka, lakini nililala sina tena mchoko. Kumbe furaha ni dawa. Msikuwe mnasirika sirika wakati wote, furaha nayo ni nini? Ni dawa. Nilikuwa nimechoka, lakini kale ka furaha kakaacha mimi nalala bien, nikajisikia niko sina shida. Sababu gani? Na nyie mtacheka. Mtu mmoja anatuletea kakisa. Pastor anapatana na mshiriki wake. Huyu mshiriki alipatwa na shida ndani ya nyumba yake, mkakufa mtu. Sasa pastor akasema, sasa kwa sababu hii nyumba iwezekane iko amo mikoshi, inalomba nilombee vitu vyote vyenye viko mwa hii nyumba. Na pesa usisahau. Sasa mama wa watu akaleta vitu na pesa katia pale. Madolari, ma 3000 dolari aseme. Haiko kisa. Sasa mchungaji wakakubaliana, wakaapiana vile viapo, njoo tusiapiane vya vile. Akasema sasa weye na watoto na wote wenye mko mwa hii nyumba mnaingia mu machumba mnafunga na muhakikishe mmefunga macho, kwa sababu tunataka bariki, tunataka ombea hivi vitu vyote. Na sasa tuone kama hizi mikoshi zinaweza toka ndani ya nyumba. Sasa mama naingia munyumba, pastor nawakia na vitu na pesa na kila kitu, anasema muhakikishe, kwa sababu mkafanya vile mkanichungulia, laana itawapata. Mufichame kule. Pastor aliombea makuta na hazitaonekanaka tena. Akaenda nazo, akakimbiana nazo. Na sasa walipotoka ndani ya chumba, ilikuwa ni kuona hakuna tena kitu. Hata kitu nilicheka, tulikuwa na mtu mmoja akasema, sasa na naye anawaza makuta zinafanyia zambi, juu ziombewe au zinaweza tubu, mpaka wenye wangelitubu na waficha ndani ya chumba, au wenye wangelipata mibaraka na waficha ndani ya chumba. Sasa pesa ndizo unatafuta kuokoa au kuokoa, sijui niseme namna gani. Sasa nikacheka nikasema, kumbe kuna viapo ambavyo hatupashe kufanya nini, kuapiana. Wewe anasema uko mchungaji, sasa wewe uingie kule, na wakapatana kabisa. Ikakuwa mapatano ambayo walipatana wao wawili. Na nikasema hapa kwenye dunia kuna viapo ambavyo hatuwezi kufanya. Mungu atusaidie. Hata wakati nilikuwa nikiandaa hii fundisho nilijuta, kwa sababu wakati nilikuwa kwenye kanisa la Mapendo kuna kiapo nilifanyaka pale, sasa nishafanya nusu siyamaliza. Sasa fundisho hili tena nikaona njoo lenye mina gusie. Sasa kuna wengine hapa tulishakafanya viapo na trezoria ashaandika kartasi na kartasi na kartasi, jina inaisha, haukutoa kitu tena. Mwaka ingine unafanya kingine kiapo, hautoe kitu. Chungu chungu tena nakuya, hautoe tena kitu. Usicheze na kile kitu, kwa sababu siku Mungu atakwambia umezarau, utapata haya. Lakini Mungu atusaidie, kwa sababu sisi sote katika somo hili la kiapo, sisi sote tunaweza anguka. Mungu atusaidie, tukwe tunawapa kitu kile ambacho tutafanya na kile ambacho tutatimiza, ili tusipate madhara mabaya kama huyu Shimei, madhara mabaya kama Adamu na Eva ambayo mpaka hivi yako, madhara mabaya ambao watu wengi waliapiza mbele za Mungu, lakini mwisho wakaanguka na mwisho wao ukawa mbaya. Basi Mungu atusaidie na aweze kutunehemisha tuwe tunaapia kile kitu ambacho tunafanya, ili siku moja tuweze kumuona. Ninaomba hivi kupitia jina la Yesu, amina.